Kama Mama Dangote mwenyewe ameshasema sisi ni nani hadi tupinge, na bila shaka hili ni tamko rasmi kabisa kwenda kwa wale wote ambao walikuwa wanawaza vibaya juu ya hii familia. Unafahamu maneno ni mengi sana, zaidi pale ambapo watu wanakuwa wanaona wanawake wanaingia huko then wanatoka, alafu baadaye Mama Dangote anahusishwa, kwa unaona kama ni kuna unafiki humo ndani, hakuna upendo na vitu vingine kama hivyo. Lakini unafahamu kinapowekwa kitu kila mmoja ana mtazamo wake ama kila mmoja ana uelewa wake. Kwa hata katika hili jambo ambalo naenda kulizungumzia, kuna wengine ambalo wamefikiria kwamba huenda Mama Dangote anazungumza na Zuchu. Yaani ni kama tu ametoa hilo dongo, lolote atakayemfikia atakayejihisi basi ndo huyo huyo. Lakini pia Zuchu humo ndani amehusishwa kwa sababu hata picha ambazo zimeweza kupostiwa hata Zuchu pia yupo, ni kwenye page ya Mama Dangote, na bado tunaendelea kupostiwa zile picha ama matukio mbalimbali ambayo yalikuwa ule usiku wa birthday ya Esma. Ni usiku wa juzi kuamkia jana ndo kulikuwa na birthday party yake Esma Platnumz. Nilikuwa ni tarehe ngapi hivi? Of course kulikuwa na birthday party yake na mengi sana tukapata kuyashuhudia juu ya hiyo birthday, na ikiwemo Esma Platnumz kufanyiwa surprise na Zuchu, lakini ikiwemo pia Samba Diamond Platnumz kumwambia Zuchu aende akatoe yeye zawadi, na zawadi atakayoitoa basi ndio itathaminisha upendo wake yeye kwa wifi yake, lakini pia mazawadi ama pesa atakazozitoa ndizo zitakazoaminisha watu kwamba hatokuwa mbahili ama hatobania pesa za mume wake. Yani atakuwa mtoaji, ataipenda familia, atampenda wifi yake, atawapenda ndugu za mume na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni bonge moja la party, licha ya kwamba ilikuwa ni ya kifamilia tu kwa sababu hakukuwa na watu wengi kihivyo, lakini ilifana sana na wengi walifurahi kumuona Zuchu akiwa maeneo yale, naye kama mwanafamilia. Ikiwa huko nyuma kuna birthday kadha wa kadha zimepita, ikiwemo Mama Dangote, ikiwemo mtoto wa Esma Platnumz, hakuonekana Zuchu, napo ni kwa sababu hii familia ilikuwa upande wa Alia. Lakini tangu Esma Platnumz ama Mama Dangote aweze kujirudi kwa Zuchu kwa namna ya kwamba walikuwa kama wanamtesa ama kumuonea na vitu vingine kama hivyo, hapo bado kulikuwa na utata kwa sababu Esma Platnumz hakuwa anaonekana akiwa na Zuchu, lakini baadaye akaanza kutuambia kwamba hana shida na Zuchu, na mpaka siku hiyo ya birthday yake ndio ilithibitika rasmi kwamba yeye na wifi yake wanapendana. Yani Zuchu na Esma sasa hivi ni wanapika na kupakua, ni damdam, kama ni kukaribishwa basi ameshakaribishwa, yani ni mtu na wifi yake. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu. Sasa ni kitu gani ambacho nahitaji kukwambia hapa? Of course Mama Dangote ameweza kushare hii post hapa inayoonekana kwenye page yake ya Instagram. Ameweza kushare picha mbalimbali ambazo ni za matukio baadhi ya birthday hiyo. Nyingine yupo na Zuchu, nyingine yupo na wale ndugu wa Diamond Platnumz, kuna Ricardo pale na Idi Santos, na nyingine yuko yeye, nimemwona pia na Haji Manara nini. Akaandika kwamba Mungu kumradhi, majungu kwetu mwiko. Ameandika hivyo, majungu kwetu mwiko, familia yenye upendo. Akamtagi Esma, akamtagi Ricardo, akamtagi Haji Manara, akamtagi Idi Santos na akamtagi Zuchu. Yani amewatagi hawa hapo kwa sababu ndio ambao wameonekana katika hizo picha ambazo ameziposti, na hajaposti picha moja, ziko picha mbalimbali. Kwa hiyo anakuambia kwamba majungu kwao ni mwiko, ni familia yenye upendo. Kwa hiyo ni kama ni ujumbe kwenda kwa wale wote ambao walikuwa wanasema kwamba hii familia ina majungu, ni familia ya Kiswahili, ni familia ya kinafiki, ni familia ambayo yani hakuna upendo wowote. Yani watapretend tu kwamba anakupenda lakini havina muda. Mwisho wa siku huyo unajikuta wewe mwenyewe unaaga mashindano kutokana na vituko ambavyo wanakuonyesha katika ile familia. Lakini Mama Dangote leo amekuja kukiri, na bila shaka ni ujumbe kabisa, yani wa wazi kabisa kwenda kwa wote ambao walikuwa wanafikiria kwamba hii familia haina upendo ama ni familia ambayo ina majungu. Kwa hiyo anakuambia sisi majungu kwetu mwiko, kwa sababu hata hapo ukimwangalia Mama Dangote pia yani ukitazama caption alafu ukitazama na picha ni kama vinarandana, kwa sababu unapomwona Mama Dangote yuko na Zuchu, unaona yani anataka watu waelewe kabisa kwamba yeye na Zuchu wanapendana, sio kinafiki, yani ni wanapendana, upendo wa 5G. Lakini kuna picha nyingine hii ameonekana hapa na ndugu wa Diamond Platnumz, yani wale waliozaliwa tumbo moja na Diamond Platnumz, akiwemo Ricardo na Idi Santos. Yani ni kama hata yeye pia anawapenda hawa watoto licha ya kwamba baba yao Alishafariki, lakini pia sio, yani ni kwamba yani hata sijui nitumie lugha gani hapo, unafahamu, yani yule mama ambaye alikuwa na mwanaume alafu wakaachana, yule mwanaume akawa na watoto wengine, lakini bado akawapenda watoto wa mwanamume. Yani ndio kitu ambacho anakidhihirisha kwamba ni upendo. Mimi haijalishi kwamba hawa ni watoto wa ex wangu ama hawajalishi ni watoto wa mwanaume wangu ambaye alikwisha fariki, ama haijalishi kwamba ni hivyo nilizaa na wanaume tofauti tofauti na wapenda watu wote. Lakini Zuchu akaja akakomenti akasema kwamba tumeenjoy boss. Namuita boss sasa mama yake mkwe. Unajua ule ukaribu ukizidi, urafiki ukizidi ule, unaweza ukamuona mama yako mkwe kama rafiki tu na kumuita majina yoyote ile ambayo wewe unajisikia. Ni kikubwa tu ni usivuke mipaka, yani kila kitu kiwe na kiasi, usije ukamvunjia heshima. Kwa hiyo hapa amemuita bosi akaweka emoji ya kopa akisema kwamba tumeenjoy, yani kwa maana kwamba ile party ya Esma Platnumz Mama Dangote ndiye ambaye aliifanya ama aliiandaa, kwa sababu hata hivyo picha lilianzia pale ambapo Esma ni kama aliitwa, kwa sababu ile party ilifanyika nyumbani kwa Mama Dangote. Kwa ni kama Esma hakuwa akijua kile ambacho kitaendelea. Kwa hiyo alifanyiwa tu surprise, akaambiwa kule kwa mama yako unaitwa, ama pengine mimi sijui aliambiwa maneno gani, lakini ilionekana ni kama surprise. Ndio maana hapa Zuchu anajaribu kumwambia mama yake mkwe kwamba tumeenjoy na kumuita boss, kwa maana kwamba ile party yote yeye ndiye Mama Dangote aliyemwandalia binti yake nani? Esma. Sasa watu wakawa wanamwambia Zuchu, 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 usipeleke majungu kwenye familia za watu. Si umesikia? Wana watu wanamtagi Zuchu na kumwambia Zuchu, wewe si umesikia? Yaani usipeleke majungu kwenye familia ya watu. Kwa ni kama kuna wengine wamefikiria kwamba Mama Dangote anatumia hiyo lugha kumwambia Zuchu, kwa maana kwamba sisi ni familia yenye upendo, sio familia ya kinafiki, ni familia ambayo tunaelewana. Kwa hiyo huko ulikotoka huko usituletee sisi majungu. Sasa kwani Zuchu ana majungu jamani? Unajua Zuchu angekuwa mtu mbaya, sidhani kama angempenda Mama Dangote sasa hivi, ama sidhani kama angempenda Esma Platnumz. Licha ya kwamba inawezekana tu amewapenda ili mradi jambo lake litimie, kwa sababu bado anahitaji na ndoto za kuwa na Diamond Platnumz. Sasa utakapoonyesha ujeuri kwa hao ndugu wa mume, unadhani itakuwaje hata kama walikukosea kiasi gani? Kwa inabidi tu ujishushe, lakini sina uhakika juu ya hilo kwa sababu Zuchu ni yuko charming sana. Yaani hata kama ukimkosea yeye bado ataonyesha tu hali ya kupenda. Yaani anakupa tu muda kwa sababu anajua tu lazima utarudi. Na ndicho kilichotokea kwa Mama Dangote na ndicho kilichotokea kwa Esma Platnumz. Hakuna mtu ambaye aliwahi kuwaza kama Esma na Zuchu one day watakuja kucheka pamoja, kukumbatiana, bana, kutunzana mapesa, kuitana wifi, yani hivyo, lakini kimeweza kutokea. Like kama Zuchu angeamua kulipiza kisasi, sidhani kama kuna hata mmoja ambaye angeweza kumtazama kwa sasa. Kwa hiyo iko hivyo jamani, kwa kuna wengine wanaanza kusema hivyo, wengine huyu hapa aka comment akasema Zuchu ka wifi ka familia tunakupenda hata kama hakana trako. Lakini wengine wakauliza mbona Queen Darleen hajaonekana, ama ndo ndugu tena umekufa tayari ama ni nini? Hauwezi ukajua mtu na ratiba zake, lakini Mama Dangote hajawahi kumtupa Queen Darleen jamani. Nitaichunguza hiyo story vizuri alafu nitakuja kukupatia, lakini kikubwa hapa Mama Dangote anajaribu kutuambia majungu kwenye familia yao ni mwiko. Kwa wale watu ambao walikuwa wanahisi kwamba hii familia ina mbaya, ni mbaya, yani tuseme yani ni unafiki tu, Uswahili mwingi, na ndio maana hata wanawake pia wa Diamond wanakuwa hawakai muda mrefu. Unajua yeye kama mama, hata mama yako wewe sidhani kama anatamani uwe na mwanamume ambaye yani anajua kabisa kwamba huyu atakuja kuniumizia mwanangu, au uwe na mwanamke ambaye anajua kabisa hapa huyu hapana kabisa, huyu atakuja kuniumizia mwanangu. Yani unajua kwa kila mtu, kila mzazi anawishi mwanae aweze kuwa na mtu sahihi, kumpata mtu sahihi ambaye yani hataweza kumuumiza, kwa sababu unapomuumiza Diamond Platnumz, jamani, roho ile ya Mama Dangote ndio kila kitu pale. Unapompa stress, unapompa msongo wa mawazo, akalazwa huko, kazi hazitofanyika, pesa hazitoingia. Kwa ni lazima mama ahakikishe kwamba anamlinda yule mtoto. Yani ndio roho yake. Ukimchana tu hapa Diamond Platnumz huyo hapa. Kwa ni lazima ahakikishe anapata mke mwema, anapata nini. Kwa kuna wengine hawawezi tu kumuelewa Mama Dangote, lakini kitu ambacho yeye kwake ameshindwa kukivumilia kumuona mwanamke ambaye eti yuko hapa kwa ajili ya pesa tu za mwanangu. Yani yeye yupo tu kwa ajili ya kuchuna pesa za mwanangu. Why? For which purpose? Na ndio maana amempenda Zuchu kwa sababu anamuona Zuchu pia ni mchakalikaji. Sisemi kwamba Zari hakuwa anachakalika ama Hamisa hakuwa anachakalika ama Tanasha hakuwa anachakalika, lakini ukimtazama Zuchu kuna vingi sana vya ziada ambavyo vipo kwake na vina utofauti kabisa na wanawake wengine. Anyway, hebu achilia comment yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.